Na mimi nataka nikubaliane na hawa viongozi wote. Ile mambo ambayo hatuwezi kukubali hapa Kiambu ni vita ya siasa. Tunaelewana? Hatutaki mivutano ya siasa. Hawa wananchi wametimiza sehemu yao, wametuchagua. Sasa ile deni tuko naye ni deni ya kuwafanyia kazi hawa wananchi. Tujenge soko, tuweke maji, tuweke barabara, tufanye housing, tufanye ile kazi ingine, tupange ajira ya hawa vijana, ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kiambu, hakuna mtu yeyote ambaye atazuia maendeleo hapa Kiambu. Hapa maendeleo Kiambu ni lazima. Mwenye anapenda, mwenye hapendi, hiyo ni juu yake. Hapa majumba tutajenga, hapa soko tutajenga, hapa barabara tutajenga. Hiyo kazi yote ingine tutafanya, kwa sababu nyinyi tayari mlitupatia idhini ya kufanya kazi ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Tunakubaliana jameni? Mnasema tuache vita ya siasa, viongozi wote waungane ndio tutekeleze mambo ya maendeleo, na mnakubali ya kwamba kiongozi yeyote ambaye atazuia maendeleo hapa Kiambu, naambia yeye mambo yake ni matatu. Sio kama tunaelewana? Mambo ya maendeleo is not negotiable. Development in Kiambu is not negotiable with anybody. Sio kama tunaelewana? Mambo ya maendeleo ni lazima. Hiyo we are not negotiating, kwa sababu ile manyumba tunajenga ni ajira ya hawa vijana na ni kazi ya watu Kiambu. Nimesema wale wakora wote ambao wako wanazuia hiyo maneno, watu wamegrab mashamba ya umma, hawa watu wote tutawasafirisha. Na regional commissioner, county commissioner, mshughulikie hiyo maneno. Tunataka mambo ya affordable housing. Mimi narudi hapa December, in 2 months, kuja kuanzisha hiyo kazi. Nikute approval zimefanyika, contractor ako kwa site, tunaanza kujenga, hawa vijana waanze kupata ajira. Niguo kana tiguo? Tunaelewana? Wale wanakubaliana na mimi nione kwa mkono, si ndio? So mambo yote tutulize boli na Kenya iweze kusonga mbele. Asanteni.